Waliamua kuzishirikisha nchi hizo mbili kuchochea zaidi mapambano ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Lakini wakati ule Kaunda na Nyerere walipokuwa wanashirikiana, Botswana pia ilikuwa inatoa msaada kwa kiasi fulani katika kuendeleza mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Kwa Rais Seretse Khama wa Botswana, Rais Samora Machel na Kaunda na Nyerere ndio walikuwa nchi nne za kwanza kuanzisha umoja wa nchi za mstari wa mbele, frontline states, wa ukombozi kusini mwa Afrika. Baadaye Angola walipojipanga vizuri wakajiunga na wao mwaka 76. Hivyo ikawa nchi tano: Rais Agostinho Neto, Rais Nyerere, Rais Khama, Rais Machel na Rais Kaunda. Matunda ya jitihada zao hizo, sasa hizi nchi tano hizi, yakawezesha kupatikana kwa uhuru wa Zimbabwe mwaka 1980. Mtajiuliza kwa nini zilikuwa ni nchi hizi tu. Kuna nchi kama Lesotho, kuna nchi kama Eswatini ambayo wakati huo ilikuwa inaitwa Swaziland na Malawi. Mbona hazikujiunga kwenye harakati hizi? Nyingine hizi Lesotho na Eswatini walitoa mchango muhimu sana. Watu wengi wale mnaowaona huu mnaowasikia walikuja huku, wengine walikuwa wakikimbia pale Afrika Kusini, akifika Lesotho ndio anatoka. Hata Steve Biko alitokea pale. Na wengine walitokea pale. Malawi haikushiriki. Malawi wao waliamua kushirikiana na shetani. Nakumbuka nilipokuwa waziri wa mambo ya nje tulikwenda New York na Rais Mkapa wakati ule. Sasa ukifika kule marais wale wanapewa walinzi, Secret Service wa Marekani. Lakini tulikuwa pamoja na waziri mkuu wa Lesotho. Sasa wale walinzi wa Marekani wale wanaulizana, who are you responsible? Well, some king or prime minister, I don't know, of an island in South Africa. Marekani yule waziri anaelezea hivi kwamba kama unajua sijui mfalme sijui waziri mkuu yule wakakisiwa kimoja ndani ya South Africa. Nadhani alikuwa nadhani ya South Africa pia ni bahari. Kwa hiyo katika kutafakari sababu, ikaonekana kwamba nchi hizi zinaitegemea mno South Africa. Wanaitegemea kiuchumi. Makampuni mengi yaliyoko katika nchi hizi ni extensions za makampuni yaliyoko South Africa. Mwaka 80 kwa mfano, Afrika Kusini ilisusia kutumia bandari za Mozambiki. Na bandari zile za Mozambiki hazikuundiwa kwa uchumi wa ule wa Mozambiki, ni kwa ajili ya uchumi wa South Africa. So wale wakiziboycott zile bandari, the ports become empty. Kwa hiyo economy zinaweza kuwa stranded. Aidha, Afrika Kusini walikwenda mbali zaidi, walihujumu miundombinu, wengine wanachoma na mashamba, lakini walifanya uvamizi katika nchi zinazounga mkono harakati za ukombozi. Walifika mpaka Dar es Salaam, pale Selander Bridge. Hawa wazee wanakumbuka, palilipuliwa mabomu pale. Bahati nzuri tu ile daraja lilikuwa imara. Kama komando wa South Africa waliingia, hata wamefikaje? Kuna kitabu chao wanaandika. Wameandika jinsi walivyosafiri, wakaja Kigamboni, wakaweka kambi, alafu wakaja pale wakatiga mabomu, lakini daraja halikulipuka. Ndio siri ya kujengwa kituo cha polisi pale, hakikuwepo kabla hapo.
Lile jengo la pembeni ambalo sasa limekuwa ilikuwa ni hoteli kituo cha polisi cha Oyster Bay, cha Slender Bridge, na ile hoteli ikapewa polisi. It was that bad. Kulikuwa na siku wakati ule mnaambiwa msiwashe taa usiku kwa sababu kuna hofu tu kwamba wakati wote ndege zinaweza kuja kubomu Dar es Salaam. Lakini kwa msaada wa makaburu na Ian Smith walianzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mozambiki wakaunda Renamo na Angola wakamsupport Jonas Malheiro Savimbi. Haikuwa shughuli ndogo. Kwa katika mazingira hayo, nchi hizi ambazo mlitegemea ndizo zingekuwa zinatoa msukumo mkubwa katika harakati za ukombozi zilikuwa zinazuiwa kwa sababu hiyo. Kwa kuitambua hali hiyo na kwa dhamira ya kutaka kuongeza kasi ya mapambano, viongozi wa nchi za mstari wa mbele waliona ipo haja ya kuitafakari kwa kina hali hii na kuchukua hatua zinazopasika. Waliwaelekeza mawaziri wao wa mambo ya nje kujadili hali hii na kupendekeza njia za kukabiliana nayo. Chombo hiki SADC, ile Southern African Development Coordination Conference, ilitengeneza muundo wa uongozi na usimamizi. Kwa kila nchi ilikuwa imepewa kazi, lakini mpaka pale mwishoni SADC ilipokuwa ARC 2 inaondoka, kulikuwa na sekta 21. Kwa nchi zikawa zimepewa mambo mawili mawili. Lakini na sisi zaidi ya hapo tukawa tumepewa pia mradi wa Minjingu utoe phosphate kwa ajili ya region. Mimi nilikuwa waziri wakati ule wa nishati, nilianza nilikuwa naibu waziri, baadaye nilikuwa waziri wa nishati na madini. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, kani kila watu kuna kitu unachogawiwa. Wewe fanya hiki lakini kwa ajili ya region. Ndio katika kule kujenga uwezo wa pamoja, kutumia rasilimali zetu wote kwa ajili ya kuendeleza region yenyewe. Katika muongo wa kwanza mpaka mwaka 90 iliweza kupata mafanikio ya kutia moyo. Kwa mfano, watu waliweza kusafiri sasa kwa ndege kwenda miji yoyote ile